North Korea wametoa video ya wanajeshi wao wakiwa in action, wakiwa kwenye mapambano Kursk. Wana Fuse, it's your think tank DJ Sma 255. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Jana tulitoa video ya kuonesha mapokezi ya wanajeshi wa North Korea waliofariki ambao ilikuwa vitani pamoja na waliorudi wakiwa hai, na kulikuwa kuna hisia nyingi pale. Unaona kuna hisia za machungu, watu ambao wamepoteza ndugu zao, watu wamepoteza watoto wao, watu wamepoteza rafiki zao. Lakini pia kulikuwa kuna hisia za ujasiri. Unamwona mwanamama analia, lakini yuko strong, anapiga makofi, kwamba anajua kuna machungu yanapatikana, wamepoteza watu, lakini pia kilichopatikana. Mimi na usemi wangu, it's not about what you lose, it's what you gain by losing. Sio unachokipoteza, lakini unapata nini kwa unachokipoteza. Nikimaanisha unapotoa 1000 umepoteza 1000, lakini unapata nini? Kama 1000 unapata chakula kizuri, unakula, unashiba, then haujapoteza. Umetoa 1000 lakini umepata kitu kizuri. Lakini kama unatoa 1000 alafu unapewa pipi kifua, then ukiangalia cost to benefit ratio haviendani. So ukiangalia kwenye upande wa vita hivi, North Korea ndiyo wamepoteza watu, hisia ni nyingi na vitu kama hivyo, na tumesha cover hizo. Lakini wametoa video nyingine ya kuonesha wanajeshi wao walivyokuwa in action, walivyokuwa kwenye mapambano. Na hizi video sio rahisi kuzipata, yani zinatoka KRT ambayo ni state media ya Korea au televisheni ya taifa ya North Korea. Kule ni kama China, japokuwa wamezidi zaidi, wana control kila kitu kwa sababu ya kuzuia propaganda za magharibi zisiingie na kuchafua jamii yao. Na hichi ni kitu ambacho watu wanatakiwa wanakiangalia hata katika jamii zetu hizi za Kiafrika. Huu uhuru ambao tumepewa na hii access ambayo tumeitoa kwenye hii mitandao, kuanzia online media, social media na zinginezo, na chatting media hizi sometimes zinatumika vibaya kwa sababu ya propaganda, kwa sababu ya mapinduzi, kwa sababu ya watu wa magharibi kupitisha propaganda zao ambazo sio nzuri. Japokuwa ile ni kama kisu. Kisu unaweza ukakitumia kwa manufaa, kisu unaweza ukatumia kwa madhara. Kwa hiyo hata social media na hizi media zingine unaweza ukazitumia kwa manufaa au unaweza ukatumia kwa madhara. Sasa kule wamecontrol, kwa hizi zinatoka KRT ambayo ni Korea National Television kupitia Reuters na wengineo. Kwa hizi video ukiziangalia utaona kwamba wanajeshi wa North Korea wakiwa vitani. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunaendelea tutakuwa tunaweka updates ya kinachoendelea North Korea. Nilisema jana kwamba sijasikia serikali ya Urusi imetoa tamko lolote. So far imeonyeshwa mapokezi yaliyoletwa na ndege ya kivita ya Urusi kuleta miili ile na wanajeshi wengine. Alafu kilichofuatia chote kilikuwa kwenye upande wa North Korea, Kim Jong Un na wakubwa zake wa majeshi waliopewa medali wamepewa medali na vitu kama hivyo. Nategemea kwamba siku si nyingi tutasikia pia na Urusi watatoa tamko lao kuhusiana na participation, kuhusika au kushiriki majeshi ya North Korea. Kitu ambacho nimependa kwenye hii video ni kwanza ni uhalisia. Video imeonyesha wanapambana, video imeonyesha kwamba wapo waliojeruhiwa, video imeonyesha wapo waliouawa. Kwa hiyo imekuwa na uhalisia. Sasa sisi hatuna access kwa information ambazo tunaita classified. Taarifa zilizopo, kuna upande zinasema walioenda ni 15,000, wamekufa 600. Kuna taarifa za magharibi, magazeti kama The Sun na washirika wao wanasema wamekufa zaidi ya wanajeshi 4,000 wa North Korea. Kwa hiyo so far hatuna njia ya kuverify idadi halisia mpaka siku za mbeleni, iwapo itatokea taarifa ambazo zimenyooka. Mara nyingi mwamba ngoma huvutia kwake. So idadi ya wanajeshi so far hatuna uhakika nayo.
Nimetaja tu numbers kutokana na vyanzo tofauti. Vyanzo vya magharibi vinasema kuna wanajeshi zaidi ya 4,000 waliouawa. Upande wa pili vinaonyesha kwamba ni wanajeshi 600 waliouawa. Vyanzo vya magharibi mara mwisho vilikuwa nasema ni wanajeshi 14,000 waliopelekwa. Vyanzo vya huku vinaonyesha kwamba ni wanajeshi 15,000 wamepelekwa. Ila mwisho wa siku tutegemee kwamba kuna video zingine zitaendelea kutoka. Hii sio mwisho. Ila nasisitiza nchi zetu za Kiafrika, mfano kuna wanajeshi wetu wanaenda kulinda amani katika nchi tofauti tofauti, DRC na sehemu zingine tofauti. Wa Kenya tunafahamu kuna polisi wao wako Haiti na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu kuna ile kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo haijalishi unaweza kuwa deployed popote. Inapotokea wanajeshi wa nchi zetu wameuawa, hawajaenda kule kimagumashi, wamekufa kihalali, naamini na ningependa wapewe heshima zao fuli. Iwapo imetokea, huwa tunasema KIA, killed in action au on the line of duty, katika mstari wa majukumu, kwenye majukumu ambayo yaliwapeleka, tuwapokee kishujaa, tuwape sifa zao na heshima zao stahiki. So hii ni update ya kilichotokea, tusubiri tuone updates zinazotokea, lakini ninaamini bado hii taarifa bado kuna updates ambazo zitakuwepo. Hapa naiweka kwa ukamilifu wake, tuiangalie kwa pamoja. Nini maoni yako mwana Fuse? Vile vile usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255, bonyeza like kwenye video hii, alafu kuna hicho kialama cha kengele hapo juu, ukikibonyeza utakuwa unapata updates zote kila page ya YouTube ya DJSMA255 inavyo upload video. Wana Fuse, kama unataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, usitume SMS, usipige simu, tuma message ya WhatsApp. Andika nataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, then tutaendelea kuanzia hapa. Subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. YouTube inaandikwa DJSMA255. Bonyeza notification button ili unapata update kila video inapotoka. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vile vile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.